Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa Adama min tini thumma nufikha fihi ruha
Tayyibu
thumma istafahu kama istafa Idrisa min ba'dihi Nuha wattakhadha Ibrahima khalila wa Musa kalima wa Ismaila dhabiha.
wa Nuha. Tayyib. Tayyibu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la alladhi ja'ala al-masiha Isa ibn Maryam ayatan wa ruha.
Tayyibu.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu
Allahumma salli wa sallim alayhi.
المنزل عليه وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Yuha
Wa ala alihim wa ashabihi ma qayyadu tubu ila Allahi taubatan nasuha.
nasuha.
Amma ba'd. Alhamdulillah, hiyo ndo takhtima, na inshallah tumependa kueleza katika sumu tasihu.
Tayyibu.
Tutaeleza zitu zitatu.
Tayyibu.
Tutaeleza kitunguu, tutaeleza na samaki watewa, na tutaeleza ndege aitwa rahun, kwa Kiswahili fungwa. Kwa hakika kitu chochote katika Qur'ani kikiwa kimetaika huwa kina siri, namna kinavyotaika huwa kina siri.
Tayyib.
Pengine utaona ajabu hata al-ghait, choo kimetajwa katika Qur'ani kina siri. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wafumiha wa adasiha wa basaliha wafumiha wa basaliha wa adasiha wa basaliha. Na dengu zina siri zake na thaumu zina siri zake, lakini yote taeleza kitunguu basaliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi imepokewa, Mtume atuambia idha dakhaltum baldatan wa bithatan, yoyote akiingia katika mui, ule mui akahisi kuna uzito, wa khiftum, na mkawa nyinyi wabauha, mkachelea katika ule mui una mazito, una maradhi, basi Mtume atuambia fa alaikum bilbasaliha wa in kana mashwiya. Ukiingia mahala kuna matumbo, kuna mato ya maramadi, kuna hili, wewe pata kitunguu ule mbe, ukila mbe ule moyo, ile maradhi hayatokushika. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa ala alihi wa ashabihi.
Kitunguu yaqta'u albalgham, hukata balghamu. Na mashallah kila tukieleza hueleza balghamu, na ndio maradhi mazito tulionayo sisi. Kitunguu yasfi saut, husafisha sauti. Kama wewe una tabia kughani ghani, wewe usikose kitunguu.
Tayyibu.
Kitunguu shamu hariki al-atas, kama ustadhi ukohoa kohoa, kitunguu usikose. Kitunguu kiinuka hufanya kuchumua. Mathalan pia maiti yako una shaka amekufa au uko hai, mnukishe kile kitunguu. Mnukishe kile kitunguu, pengine huwa hakufa, ni maghnatisi tu yamepita tu yale, umeelewa? Au pata tumbako pia umnukishe, lakini kitunguu ni aula. Kitunguu adhhabil ghami shadid, huondosha ghamu iliyokuwa kali. Manake mambo ni matatu, kuna hamu na ghamu na huzni. Hamu huyalipata lile jambo, ndio utakuwa una hamu. Ghamu kwamba ulionalo henda pane hili jambo talikosa, haswa mke. Ukimoa mke mzuri utakuwa una hamu tanyang'anywa. Sasa wewe kula kitunguu basi hamu itakondoka. Kisa baadaye ikiwa imekuwa itakuwa ni huzuni. Ikiwa ni huzuni tena hakuna la kufanywa tena.
Kitunguu yushahi taam, hupendesha kula. Wale wa Misri hula sana kitunguu, na Wakomoro Wakomoro Si Moroko, wa Moroko si Wangazija, wa Komoro Mrovi, unafahamu? Lakini wa Moroko wapenda sana kula kitunguu na wa Misri. Kwa hivyo yushahi taam, hutia ladha ya kutaka kula. Wayandhifu almaida, na ukila kitunguu husafisha maida. Wa in tabakha, sasa ukatuka kitunguu kakipika, maa labani albaqara, pamoja na maziwa ya ng'ombe, maa lahmi dhani, pamoja na nyama ya kondoo, yazidu albinai almutahhara, huzidisha kujenga nyumba iliyotahirika. Wa yukthiru alma fi dhahri, wa yukthiru alma fi dhahri, na hukithirisha mai katika mgongo. Na Mwenyezi Mungu atuambia khruju min baini sulbi wa taraib, tunanena kiwa huna mai huwezi kujenga. Kitunguu ukitukua na mayai ya Kiswahili ukafanya fry kimanda na ukatia kitunguu chingi sana, basi kuthratul ma'il binai, huzidisha mai ya kujengea. Wa tandhifu alayhi qalilu min alfulful, utatia kidogo pilipili ya duka ipate kutie eniyadhi, ikutie mataturo katika kujenga.
صدق يا معلم. أكيد يا شيخ، أكيد.
Kitunguu kuwal kulliyataini, hutia nguvu figo mbili. Desturi ya figo ina tabia ya kuluzi. Wewe weza kutukua ile kitunguu hata ukafanya juisi ukanwa, hutia nguvu zile figo. Maanake figo kuna maradhi zaidi ya 70. Sisi tukuzie nzijiwe tu, lakini kuna maradhi zaidi ya 70. Ukatukua kitunguu ma'al asal, ukatanganya na asal, basi dawaul kulif wal bahaq, huondosha pimples. Ikiwa watu wa nyumbani wana pimples, mpe kitunguu kisage na asali, pimple kama zile huondoka. Wa ma'uhu dawaul bawasiri mujarrab, mai yake kitukua kile kitunguu kikate, kisa tukua kijiko kora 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 paka tokele mai yakusanye kusanye, kisa paka kwenye basil, kwenye duburi yako basili upotea. Na pia ni dawa mai yake ya shikio. Kama shikio hukuma sana, aona tabia kusikia, tukua yale mai. Na haya mambo ni tajriba, ni mujarab, yamefanyika na mmefanya na yamekuwa.
طيب.
Kwa hivyo mai yake ikiwa shikio hukuma sana, kabla uenda hospitali kwanza tia ile, ni mujarab, henda ukasikia uzuri na henda lile shikio likapoa.
طيب.
Na ukatukua ile kitunguu ukakisaga kisaga kisaga chote ambacho kwamba ikawa rigi rigi, mahala kama hapa wenyewe ukapaka ukasugua paka katoka damu, nyee zile humea. Kuna maradhi yaitwa dau thalabi. Utaona mtu una kipara hapa katiti ya cheupe cheupe, nyee hazimei, basi pata kile kitunguu kisugue sana pale, basi zile nyee zitamea. Kitunguu ina tabia ya kufanya wewe usahau, kila sana utafanya wewe usahau. Au kimpata ule mtu yao hashole hashole yao, yani si punde punde yao, kimpa kitunguu umenzidisha upunde. Kwa hivyo mtu anaelea asipende kula kitunguu, afadhali wewe ulikuwa uko sawa upate kula kitunguu. Ya pili ni masala ya samaki. Samaki Mwenyezi Mungu atuambia, wa huwa alladhi sakhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasuna, surati An-Nahl. Mwenyezi Mungu ametusakhirisha sisi bahari na ndani kuna nyama fresh, na nyama fresh ile ni ule samaki. Na samaki si kama wanyama wetu wa mwini ambao kwamba yeo tapigwa sindano ng'ombe Kondoo utapigwa sindano, lakini hakuna siku hata moya jamaa yote ndio tukashike pombo ndio tukantie sindano, hakuna kama hilo. Zilizoko baharini zote ni zitu nzuri na ni dawa. Samaki bi anwa'il mukhtalifa, kuna sampuli nyingi sana, nyingi nyingi anwa, lakini bwana wao qadhil qudhati ni tewa. Mwenyezi Mungu wenye vitabu tuambia mataun hasan lil insan, ni starehe mzuri kwa mwanadamu. Tena mundhu kadimi azal, tangu kitambo samaki ni mzuri. Na huyu tewa una siri, wa fi qawli faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Nabii Allah Yunus alishikwa na ule tewa. Wengine tufasiria tewa, wengine tufasiria mpapa, lakini papa ni tofauti, tewa humiza. Wewe ukipata tewa mkubwa taban utapata na samaki ndani, utampata na kadha kadha. Kwa hivyo nafikiri riwaya ilikuwa na nguvu ni tewa. Na kama alivyoambia kitu chochote kikitaka katika Qur'ani huwa kina siri, na naye tewa naye pia una siri. Samaki ni shiklun ajzan asasiyan, ni kifungu cha asili min ghidai alkathiri min alprotini aljayidi. Samaki una protini nyingi sana. Wewe katika zitoweo zako sura utakalokula zitoweo, lakini samaki usikose. Na samaki una yahtawi aliyan, yani samaki una daraja kubwa ya juu, tena almumtaza, kubwa sana, mzuri, ambao kwamba samaki kuna wengine matamu, kuna wengine si watamu, lakini samaki ni samaki. Kuna samaki nyingine Mungu amejalia kama kina dubwa,
Kijitejite.
kina kudusi, tazandra, tamamba, wale hula chocho, wale si watamu, lakini pia ni katika samaki wazuri ambao kwamba ndani yake utapata wana calcium. Samaki ndani yake kuna dawa hutoka madini ambao kwamba kuna tembe hutengezwa inaitwa thyroxine. Hii ni tembe husaidia hasa watu wa nyumbani, huwasaidia sana dawa hii. Kama kuna daktari angalitusaidia. Kwa hiyo ni thyroxine ni dawa husaidia sana watu wa nyumbani, hasa mambo ya uzao, nayo yatokamana na samaki. Na samaki yoyote anankuliwa PP pia naye samaki mzuri hujenga nyumba, kama papa, pono, pawizi, ng'onda wake ni mzuri, pweza, umeelewa? So namna hiyo wale pwe wote ni mazuri, usiwawate, na wote pia hujenga nyumba. Ama tewa ndiye bwana, tutamweleza. Na hii kuna qadhi alqudhati, siku zote machifu kadhi hudharauliwa siku zote. Sasa angalia qadhi al-ashjar, miti, kadhi wa miti nani? Ni mvumbani, angalia hakuna uliza. Umefahamu? Kadhi wa samaki ni tewa, tewa taketi pele hakuna muulizao. Na kadhi wa kikweli akaenda somo kesho jamaa hafungi kamwe. Hii ni tabia yake mwanadamu. Kwa hivyo kadhi wa samaki ni tewa. Tewa mtukue namna kefa istimal, namna utakavyokumpika ni sawa, lakini ukimtukua ukampika ukantia na asal kidogo, basi yabna baita mu'tadila, kujenga nyumba.
طيبة.
Na ukalipata lile jitwa lake lile ukalitia na siki, jitwa la tewa, lakini usile mashavu, ukila mashavu talala.
يلا.
Kula lile jitwa mashavu mwate paka, manake ndugu zetu wengine hula ndo taona wakila na wao hulala. Mmefahamu? Mashavu yatoe. Sasa lile jito ukilipika kwa siki limetokota kisawasawa, ukapata na chakula utaka chakula, lakini siku ile wewe utajenga nyumba mu'tadila ya kisawasawa.
يلا.
Ustadha, nina sokuwa na nyumba ni hatari, lakini itaisaidia mwenyewe.
Jenga pwani.
Samaki ni dawa kubwa, na haya yote niwaambiao, fa in tawallaitum Annama ala rasulina albalaghul mubin, fa innama ala rasulina albalagh. Haya niwaambiao mimi nimebalighisha tu, mmefahamu. Tena atakaye kujenga atakaye kujengewa shauri zake. Ya tatu ni ndege nyuni. Mwaka jana tulieleza usfur na fadhila zake, na huu ndio qadhil tuyur. Angalia kisiji kitoto, lakini ndiye kadhi huyu. Kisiji kwa siku moja hujenga nyumba zaidi ya mara 70. Lakini ukimwangalia ni kadhi yeye, kadhi al-qudha, lakini hakuna mulizao, yani dharau dharau namna hii. Sasa yote tamweleza fungwa kwa Kiarabu inaitwa rahun. Hata kuna bwana mmoja anitolea hikaya kitambo, mwanachuoni mmoja alikwenda sehemu za Siu, akaenda kapoa ile fungwa ule, alipokula akamempenda sana. Kwa bahati mzuri kule kawa hana mke, lakini aliweza kunena maneno haya, anena rahun yatiru fi baldati Siyu wa janahuha yafukhu ambariyu yanfa'uhum bitahyijihim alba kadhalika bilqabidhi qawiyu. Alipoona kwamba ule amekula huyo raha, yani fungwa, basi yeye mwiko wake ulikuwa qawi, lakini hana mtu, akakoma kushika zitabu mpaka asubuhi. Kwa hivyo ni hatari wewe ikiwa utamkurubisha mtu ukampa nyama ya fungwa na ili hali hana nyumba, ni hatari sana. Fungwa yanfau alfaji, husaidia maradhi ya baridi kubwa. Yoyote mwenye baridi kubwa akila nyama ya fungwa itamsaidia. Wayanfau min alliqwa, kia mdomo ukonda upande apate nyama ya fungwa. Walkhidri, na kutetetema mkono. Kuna tabia baadhi ya mtu kisikia nyaka fulani miaka ile huwa kitetema tetema midomo, basi akithirishe kula nyama ya fungwa ule mkono hautatetema. Na yoyote mtu mzima mwenye kutetema tetema mkono mamnuu bilbinai, asijenge nyumba, akijenga ndo hapoi tena. Hili tumependa kueleza kwa sababu wengine ushika kikombe na hii mpaka anishwe, kwa sababu yeye hali yake ni ile na nyumba ataka kujenga, ni hatari. Mkia mwanamke naye pia sijengewe. Fungwa yasaidia dhofil kibdi wal kala, ikiwa una udhaifu wa ini na una udhaifu wa figo, ukila fungwa itakusaidia. Wa maradhi listisqa, na maradhi ya kufura tumbo, fungwa husaidia. Wa maradhi lirqan, na maradhi ya homa manjano, fungwa husaidia. Sasa wa adhamiha, mifupa yake ile yajulul ta'lili wal kalifi, ikiwa mtu ana maradhi ambao kwamba humea zipepe, afwan, kule Mombasa pale huko bondeni kuna bwana mmoja wa Kiarabu mfupi yao una zitu yao tele tele, nafikiri mmemkumbuka yule bwana afwan, ndugu yake Said Hamid. Eleni maradhi thalili yale huanda kimoya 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 kimoya, kisa huzidi. Sasa kipata mifupa ya fungwa akisaga akipaka, dhahabat, huondoka. Si dhahaba, dhahaba mufrad, dhahabat muannatha, huondoka zote. Sasa nkuwekezana tu, ikiwa mpata maradhi yale au ikiwa utamwekeza mtu kama leo. Lakini utakapokumsagia ile umpate na ule alofunga somo ya sita kama hini ya mwisho kama ya yeo, mate yake tutukue mate sute tutie kwenye mifupa tumpe kipaka subo. Sharti bisomi al-akhiri min ar-Ramadhan au somu al-akhiri min sita. Mifupa yake ile ukatia mate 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 basi, na utaangalia mate mazuri, kuna mate mengine hurusha. Mate mengine hurusha. Basi ukapaka na ile mifupa yake ikawa powder, akipaka mujarab. Na hii ni tumependa kueleza ni kwa sababu somo hili ina fadhila kubwa, kama alivyosema Ustadh Izzuddin, hiyo ndo takhtima, na masala ni mengi, Na kuna watu wengi wameomba tueleze hili, tukieleza lile, lakini tumeafikia haya tangu sita ya kwanza mpaka hiyo ya mwisho ya sita. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa furaha, atujalia min alladhina. Naam, suala
Suala, je, kila kinachomfanya mwanamume atake kujenga humfanya mwanamke atake kujengwa?
huyu ameuliza, kila kimfanyacho mwanamume kutaka kujenga, je, na mwanamke naye hutaka pia kujengewa? Takujibu kama ulivyosema katika darasa lako, alaysa dhakaru kal untha, mwanamume walaysa dhakaru kal untha, mwanamume si kama yake mbali.
Dhakaru. Taka tuiwe ndo pekee na wao
Yake mbali. Naam.
katika zisaidiao wanawake.
Zisaidi yao ni ile shamu rayahin, zitu za kunukanuka, mafahamu mathalan zilua, yasmini, zilangilangi, mkadi, zile mwanamke humtia jazba sana. Wewe si lazima zilangilangi, wewe utaandika tu. Naam.
Sasa hizi ni ala dawami ama ni
Naam. Ngoja.
ni ala dawami ama ni tu?
Huo umeeleza hizi zitu tewa ni ala dawami siku. Kwa hakika kitu chochote kifanya istimrari mbora. Lakini sio sana, yani yeo kesho kesho kutwa upate fanya shughuli zako.
Chifu, una swali wewe?
Naam.
Na swala langu, kuna watu kabila yao huwa wakatwa, wakila samaki hufa, wagonjwa. Kwa nini watu wale?
Taib, huyo ameuliza suala, kuna watu kabila fulani ni makachwa wakila samaki hufa. Kwa hakika suala kama hili jawabu lake mawili. Jawabu la kwanza, wa man lam yantaqid lam yantafi, asikuwa na itikadi hanufaiki. Sasa hawa watu wana itikadi, ni itikadi ambayo kwamba wao wameitia, sababu babu wa babu wa babu wa babu alikula, basi na wao na ajabu na alao pia hudhurika. Hilo ni la kwanza. La pili, kaida hakuna kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu hakujalia watu wote, yani Mungu hakujalia hawa wale hawa wasile, wote watu wale. Takulu kulu min tayyibati ma kulu njamu. Je, bakacho hawamu hapo? Mfahamu? Sasa utaona ni itikadi tu, mmefahamu? Lakini zote huliwa, zote huliwa, tena min tayyibati, katika samaki katika tayyibati, tewa tayyibati, tena marazaknakum walo ruzukiwa. Kwa hivyo jawabu lako ni hilo kwamba ni itikadi. Hata kwetu sisi mamangu akunizaa hali kondoo, mi hula mno, hula mno, kwa sababu ni itikadi yake, umefahamu? Na wewe ikiwa makachwa yeo kula kile samaki utaona hakuna lolote, ni sababu ya itikadi. Lakini waman lam ya'taqid lam yamtafi mumaziq, ikiwa mtu hakuna itikadi hanufaiki. Kwa hivyo inshallah nafikiri tumejibika.
Maalim,
Sasa ustadhi, utewa umpige na ngozi zake ama utoe ile ngozi?
Ngozi sintoe, ngozi ndio tamu, ngozi sitoe kabisa, ngozi sitoe.
Toi.
hapo tumeenda kwamba hawa makato kulu ni jamu, lakini imekuwa jamu bimaana takhsis na fulani ndo wale wao hawamo
Hakuna takhsisi hapo wote.
wote, yani wale.